Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Uhali gani na karibu mtazamaji katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na leo hii tunaenda kuzungumzia swala zima la uthibitishaji wa madereva. Kukuletea kipindi hiki utakuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Karibu. Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo. Na leo tunazungumzia swala la uthibitishaji wa madereva. Kama ilivyo ada kipindi hiki, studioni siko peke yangu, ninaye Bi Selina Mloge. Yeye ni mkuu wa kitengo cha huduma za sheria hapa LATRA. Karibu sana.
Asante.
Labda kwa kuanza tu sasa, mwanasheria, utuambie ni yapi majukumu ya mamlaka hii ya LATRA?
Ndugu mtangazaji, labda ningeanza kidogo na historia fupi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini au kama inavyojulikana LATRA imeanzishwa chini ya kifungu cha 4(1) cha sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, sheria namba 3 ya mwaka 2019. Mamlaka hii ilitangazwa rasmi katika gazeti la serikali namba 358 la tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019 na ilianza kazi rasmi tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2019. Kutokana na sheria za kisekta, kwa sasa mamlaka inasimamia sekta tatu za usafiri, ikiwemo sekta ya barabara, sekta ya reli na sekta ya waya. Kutokana na sheria hizo za kisekta, mamlaka imepewa majukumu mbalimbali. Majukumu hayo ni pamoja na kutoa leseni, kuhuisha na kusitisha leseni. Vile vile mamlaka ina jukumu la kuratibu shughuli za usalama wa usafiri ardhini.
Sawa mwanasheria, inaratibu vipi?
Mamlaka imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali kama vile polisi, polisi wa kikosi cha usalama barabarani, polisi wa kikosi cha reli, zimamoto, OSHA, TAMESA, NIT na wadau mbalimbali ikiwemo hata wale wadau wanaoshughulika na mambo ya bima kama vile TIRA. Tumekuwa tukifanya vikao vya pamoja na kuainisha changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika usafiri ardhini. Na kumeundwa kamati. Kupitia kamati hii tumeweza kubainisha changamoto mbalimbali zilizopo katika usafiri ardhini. Pia mamlaka ina jukumu kubwa kuhakikisha kwamba watumiaji wa vyombo vya moto wanasafiri katika vyombo ambavyo ni salama. Katika kufanya hilo, mamlaka ina jukumu la kusajili wahudumu na kuthibitisha madereva wa vyombo vya moto vya usafiri vinavyotoa huduma kibiashara.
Asante mwanasheria. Sasa tukisalia hapo kwenye kazi ya kuthibitisha madereva, sheria inazungumziaje kuhusiana na swala hili?
Kama nilivyosema kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 5(1) kipengele kidogo cha E, mamlaka ina jukumu la kusajili wahudumu wale ambao wanafanya kwenye vyombo vinavyotoa huduma za usafiri kibiashara kama vile kwenye madaladala, kwenye mabasi ya mikoani. Katika kufanikisha hili, mamlaka imeandaa kanuni, na kanuni hizi zinajulikana kama kanuni za kuthibitisha madereva wa vyombo vya moto vinavyofanya kazi kibiashara ambazo zilitangazwa katika gazeti la serikali namba 81 la tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2020.
Asante sana Daselina. Sasa ni kwa namna gani huyu dereva anaweza kuthibitishwa kisheria?
Kwa mujibu wa kanuni za kuthibitisha madereva, kanuni ya 4 kipengele kidogo cha kwanza kinamtaka kila dereva anayeendesha chombo cha moto kibiashara awe amethibitishwa na mamlaka. Hivyo basi ni kosa kuendesha chombo cha moto cha kibiashara bila kuthibitishwa na mamlaka. Sasa labda swali litafuata, dereva afanye nini basi ili kwamba aweze kuthibitishwa na mamlaka? Dereva anachotakiwa kufanya sio kitu kikubwa. Dereva anachotakiwa kufanya ni kuleta nakala ya cheti cha chuo alichosomea udereva, chuo ambacho kinatambulika. Pia atatakiwa kuleta nakala ya leseni yake ya udereva. Pia atatakiwa alete ripoti ya daktari inayothibitisha afya yake.
Yaani ni mambo madogo madogo tu ambayo sio kitu kikubwa kwamba dereva nitafanya nini. Ni hivyo vitu vichache tu ambavyo dereva anapaswa kuvifanya ili aweze kusajiliwa na kuweza kuthibitishwa na mamlaka. Na kwa sasa mamlaka imerahisisha mambo. Huna haja ya kuja ofisini kwetu au kwenda sehemu nyingine yoyote. Ni kiasi tu cha kuingia katika mfumo wa RIMS ambao unaweza ukajisajili pale na ukawekewa nafasi kwa ajili ya kufanya mitihani ya kuthibitishwa.
Kwa kuwa sasa ni kosa kisheria kwa dereva kuendesha chombo cha moto kinachofanya kazi kibiashara. Sasa je, kuna adhabu zozote?
Kwa mujibu wa kanuni, imetolewa adhabu endapo dereva atabainika anaendesha chombo cha moto kinachofanya kazi kibiashara bila kuthibitishwa na mamlaka. Adhabu hii imeainishwa katika jedwali la 5 sehemu A kipengele cha 9 kuwa endapo dereva atabainika basi kuendesha chombo cha moto kinachofanya kazi kibiashara bila kuthibitishwa na mamlaka, adhabu yake itakuwa ni faini ya shilingi 50,000. Vile vile atapunguziwa alama. Pale ambapo dereva atathibitishwa na mamlaka, atapewa alama 100. Na alama hizi zitakuwa zinapungua kwa kadiri anavyokutwa na makosa mbalimbali. Kwa hiyo, iwapo atathibitika kwamba anaendesha chombo cha moto kinachofanya kazi kibiashara bila kuthibitishwa, basi atapunguziwa alama 20. Katika zile alama zake 100 atapunguziwa 20.
Asante sana Daselina, hakika sheria imedadavua kwa kina sana kuhusiana na swala hili la uthibitishaji wa madereva. Sasa ni upi wito wako kwa madereva?
Ningependa kutoa wito kwa madereva kwamba ukithibitishwa kuna faida nyingi. Utatambulika katika nchi mbalimbali. Kama tunavyoelewa, nchi yetu imeingia katika makubaliano na nchi mbalimbali kama vile ushirikiano wa nchi za Afrika Mashariki, ushirikiano wa nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Kwa hiyo utakapothibitishwa, basi utakuwa na uwezo hata wa kupata kazi katika nchi hizo, kwa sababu tayari wewe utakuwa ni dereva ambaye umethibitishwa na unatambulika kimataifa. Sasa shughuli hata za kujisajili kwa ajili ya kufanya mitihani ya kuthibitishwa zimerahisishwa, unatumia mfumo. Basi popote walipo waweze kwenda kujisajili kwenye mfumo wetu wa RIMS ili waweze kupata nafasi ya kufanya mtihani na kuthibitishwa na mamlaka.
Nikushukuru sana dada Selina kwa kutenga muda wako na kuungana nasi hapa studio. Lakini kwa wakati mwingine pia nakuhitaji, tafadhali tutakuomba ungane nasi.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni mkuu wa kitengo cha huduma za sheria LATRA, na tumemsikia akizungumza kwa kina kabisa kuhusiana na swala zima la uthibitishaji wa madereva kisheria. Baada ya mapumziko mafupi, tunaungana na kaimu meneja wa uthibitishaji madereva na usajili wa wahudumu Bi Esnat Mwakyembe. Na mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, ninaye Bi Esnat Mwakyembe, yeye ni kaimu meneja wa uthibitishaji madereva na usajili wa wahudumu. Karibu sana Esnat.
Asante sana Mambwana.
Sasa Bi Esnat, wewe ndio mtekelezaji wa sheria na kanuni hizi. Sasa mjuze mtazamaji ni kwa namna gani sasa mamlaka imejipanga kuweza kuzitekeleza hizi kanuni na hii sheria.
Ndio. Nashukuru sana Mambwana. Mamlaka ilianza kutekeleza hii sheria pamoja na kanuni zake mwaka 2020 kwa kuanza tu kuwasajili kwanza madereva. Kwa kipindi chote hicho kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa hivi tulikuwa kwanza tuna wasajili madereva, na mpaka kufikia mwezi huu mamlaka ina kanzidata ya madereva takriban 10,000 hivi ambao tayari imeshawasajili.
Sasa umezungumzia masuala ya usajili wa madereva. Sasa hawa madereva ambao wapo kwenye kanzidata, mlitumia njia gani hasa kuweza kuwapata?
Mchakato wa kuwapata madereva ulikuwa unafanyika kwa maafisa kutoka LATRA kwenda kwenye ofisi ambazo zimewaajiri hawa madereva, yani kampuni tofauti tofauti. Na pia mamlaka kwa kipindi chote hiki imekuwa ikitangaza, ikiwatangazia madereva kuhusu umuhimu wa kujisajili na kuja kujisajili. Kwa kipindi chote hiki tangu tumeanza usajili, madereva tulikuwa tunawapata kwa njia mbili. Njia ya kwanza ilikuwa ni kwa maafisa wa LATRA kutoka ofisi za LATRA wanakwenda kwenye kampuni ambazo zimewaajiri madereva. Lakini na njia nyingine ilikuwa ni kwa kuwatangazia, na wao wenyewe walikuwa wanafika kwenye ofisi za LATRA kwenda kujisajili.
Kwa kumbe mchakato wa kupata madereva ulikuwa ni wa wazi kabisa.
Ulikuwa ni wawazi kabisa.
Sawa, sasa huo ni Upande wa usajili, vipi kuhusu uthibitishaji?
Ndio. Tunapozungumzia uthibitishaji, kwanza tuliona kwamba ni vizuri tukiwa na takwimu, kwa sababu hiki kitu ndio kwanza tunakianza, ni kitu kipya. Kwa hiyo tuliona kwamba ni vizuri tuwe na takwimu, na ndio maana sasa, na ndio ilikuwa lengo hasa la kwanza kuwasajili. Kwa hiyo sasa tunapokwenda kwenye hatua nyingine sasa ya kuwathibitisha sasa, hapo pia kuna hatua zake ambazo wanatakiwa wazifuate.
Ambazo ni zipi sasa?
Kabla sijaenda kwenye hatua za kuwathibitisha madereva, labda nizungumzie kidogo, yani njia ambazo mamlaka itatumia kuwathibitisha hawa madereva. Njia mojawapo itakayotumiwa na mamlaka ni kupitia mfumo wa kielektroniki wa kuwatahini madereva ambao mfumo unaitwa DTS. Kwa hiyo mfumo huu ambao nimekuambia wa DTS mpaka sasa hivi uko kwenye majaribio. Japo ndo tunamaliza kipindi cha majaribio kwa sababu mamlaka inatarajia hivi karibuni itaanza rasmi kuwatahini madereva.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa upi mwitikio sasa wa madereva ndani ya muda huu wa majaribio?
Mwitikio ulikuwa ni mzuri, walikuja kwa wingi na kwa kweli tulikuwa tumejaribu sehemu nyingi kwa sababu tulikuwa kwenye kipindi cha majaribio kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ilikuwa kuna zile leo mnajaribu hiki, mnaona labda hakiko sawa, mnaita madereva wengine, yani hivyo hivyo kwa mpaka mfumo ambapo tumejiridhisha sasa kwamba yani unaweza ukafanya kazi vizuri. Kwa mwitikio ulikuwa ni mzuri sana, na katika kipindi hicho cha majaribio tulipata madereva 38 walikuja kufanya majaribio.
Okay, madereva 38 kuja kufanya majaribio, maisha walifanya na mtihani pia.
Ndio. Kwa hiyo kwenye hiki kipindi cha majaribio hatukuwa tunafanya tu majaribio ya mfumo, ila tu na ile na kuangalia ni mtihani wenyewe jinsi ulivyo kwenye mfumo, utendaji wa mfumo wenyewe. Kwa hiyo naweza kusema madereva waliokuja 38 kwenye majaribio wao kidogo wamepata faida ya kuona mtihani kabla.
Sawa, unajua unapofanya mtihani SNAT kuna matokeo sasa.
Yeah. Ndio.
Vipi kuhusu matokeo? Yameonyesha picha gani?
Kati ya madereva 38 ambao walifanya majaribio, madereva 19 walifanya vizuri, yani walipata alama zile ambazo tunasema anakuwa amefaulu. Alafu madereva 19 wao maksi zao hazikuwa zimefikia zile alama ambazo tunasema dereva amefaulu.
Sasa hiyo inatupa picha gani halisi madereva wetu?
Nashukuru sana. Uwiano wa haya matokeo japo ni kwenye kipindi cha majaribio, picha ambayo tunaipata kwa sasa hivi japo ni kipindi cha majaribio ni kwamba inawezekana labda huko nje madereva wengi ambao tunao pengine labda hawana sifa za kuwa madereva. Hivyo yani ndio picha ambayo tunayoiona kwa kipindi hiki cha majaribio, lakini siwezi kuchukulia tu kwamba labda hii ndio hali halisi, kwa sababu tutakapoanza kuwathibitisha nafikiri watakuja madereva wengi zaidi. Kwa pale sasa ndio tunaweza tukapata picha halisi, lakini kwa hii idadi ndogo tu nafikiri wewe mwenyewe umepata picha hapo.
Aha, sawa sawa.
Yeah.
Sasa umesema kwenye maelezo yako umetuambia kwamba wapo ambao wamefaulu na wapo ambao hawajafikisha alama za ufaulu.
Ndio.
Sasa ni alama gani zinasema kwamba huyu dereva amefaulu na alama gani tunaona huyu dereva bado hajafikisha zile alama tunazozihitaji?
Okay. Mpaka sasa hivi ili mtu tuseme amefaulu anatakiwa awe amepata kuanzia maksi 70 au alama 70 na kuendelea. Huyo ndo tunasema amefaulu. Chini ya hapo anakuwa maksi zake hazijatimia, kwa anakuwa hajafanya vizuri.
Sawa sawa, tuje sasa kwenye swala zima la mtihani.
Ndio.
Huu mtihani una maswali mangapi na muda mmetenga wa kiasi gani
Mtihani ni wa masaa 2. Mpaka sasa hivi ndo uko hivyo kwamba ni masaa 2 na maswali ni 100.
ambayo mtarudia tena baada ya kipindi hiki cha majaribio kupita?
Mama bwana, labda nikwambie kitu kimoja kwamba ni benki yetu ya maswali ina maswali mengi sana. Mpaka sasa hivi tuna maswali 3000. Kwa hiyo haya maswali ambayo madereva wameulizwa kwenye kipindi hiki cha majaribio yanaweza yasiwe ni maswali hayo hayo, hayawezi kujirudia. Kwa hiyo katika hii benki yetu ya maswali 3000, kila tutakapokuwa tunaweka ratiba za kufanya mitihani, maswali mapya yatakuwa yanatokea. Hayatakuwa yanajirudia maswali hayo hayo.
Kwa hiyo kumbe wale ambao wamefanya mtihani madereva wetu wasiseme nimeshafanya basi nikirudi nitayakuta tena yale yale.
Inaweza ikatokea akakuta labda swali moja, lakini kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba yule aliyefanya mtihani wa majaribio ana faida kuliko yule ambaye hajafanya. Na faida mojawapo ni kwamba yeye ameshaona mfumo wa mtihani kwamba okay, mtihani unakuwa una maswali haya na haya na haya.
Sasa Esnat, hebu tumuibie kidogo dereva wetu maswali jinsi ambavyo yako mle ndani. Mnapoandaa maswali mnaangalia maeneo gani hasa?
Unataka nivujishe mtihani?
Waibie kiduchu tu.
Naona unataka nivujishe mtihani. Lakini kusema ukweli, aina ya maswali ambayo yapo ni maswali ambayo yanahusu alama na michoro ya barabarani. Alafu kuna maswali yanayohusu sheria ya usalama barabarani, kuna maswali yanahusu udereva wa kujihami, kuna maswali ambayo mengine ambayo yani ni yale ambayo tunasema ni maswali ya ufahamu, yani ya kawaida kabisa, yani ya kawaida kabisa. Kutakuwa kuna maswali mengine ambayo yatakuwa yanahusu hii kanuni ya usajili wa wahudumu na uthibitishaji wa madereva ya LATRA ya mwaka 2020. Kwa hiyo sio vibaya yani madereva wakianza sasa hivi kuisoma hii kanuni, yani waielewe, kwa sababu kuna maswali maswali huko watakutana nayo.
Na hiyo kanuni inapatikana wapi?
Aha, kuhusiana na sehemu ambapo wanaweza kupata kanuni ni wanaweza kupata kwenye tovuti yetu kwa anwani ya www.latra.go.tz. Ukiacha huko kwenye tovuti, pia wanaweza wakafika tu kwenye ofisi za LATRA sehemu yoyote akaomba kanuni, anaweza akapewa.
Ofisi hizi ziko nchi nzima?
Ofisi ziko nchi nzima, kwenye ofisi yoyote, kwenye mkoa wowote, tuko kwenye mikoa yote Tanzania bara. Kwa hiyo anaweza akafika tu kwenye ofisi yoyote ya LATRA akapatiwa.
Asante sana Bi Esnat. Mtazamaji, hebu sasa nikupeleke kwa baadhi ya madereva ambao wamefanya mtihani huu na kusikia maoni yao.
Kwa leo mimi nipo hapa LATRA kwa ajili ya kufanya majaribio ya huu mtihani ambao kwa upande wangu mimi naona serikali inaandaa utaratibu tu mzuri kwamba kututambua sisi madereva kutokana na taaluma yetu, na huu itatufaa hata tunapokuwa nje ya nchi, maana wengi ni madereva ambao tunasafiri kwenda nje ya nchi. Kwa naamini huu utakuwa ni mwanzo mzuri kwa madereva wote tukitambulika, hata masuala mengine ambayo ni stahiki muhimu tunazozipigania zitakuwa zinaweza zikaanzia hapa kufanyiwa kazi kwa ukaribu sana, kwa sababu kazi inafanyika kwa mtu ambaye tayari wanamtambua. Maswali yaliyopo hapa yana changamoto, lakini maswali yale yale yaliyoko ndani ya utendaji wetu wa kazi. Tunaposema kwamba elimu haina mwisho, maanake hata hapa mengine napoyaona kumbukumbu zinaanza kuja kuja, hii nilipitia sehemu fulani, niliiona maeneo fulani. Kwa hiyo ni mtihani ambao ni wa kawaida tu sana sana kinachotakiwa kujenga ule ufahamu, mtu kujua huyu anauelewa kiasi gani.
Huu mfumo ni mzuri kwa sababu utatuchanganua kati ya wale madereva ambao wana sifa na wale ambao hawana sifa. Maswali niliyokutana nayo ni changamoto nzuri sana kwa sababu ni kazi ninayoifanya, na haya maswali ya humu ni vitu ambavyo nakutana navyo barabarani. Kwa hiyo kwa upande wangu nasema ni changamoto nzuri sana kwa upande wangu, kwa sababu inazidi kunipanua wigo wa uelewa, kwa sababu hapa nilipo nipo na walimu, kiasi kwamba nikiona sehemu fulani nimeshindwa, mwalimu atazidi kunielewesha ili nizidi kuelewa. Niseme ijaribu kupita vijiweni na sisi tuwe kama wajumbe wa kuwashauri madereva wenzetu wafike hapa ili wanapofanya kazi yao wafanye kazi kwa ufanisi na kwa uweledi zaidi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana LATRA kwa mfumo wao walioanzisha. Sisi madereva sasa tunajua kabisa kwamba tunatambulikana na chombo kikubwa cha serikali, au serikali sisi natutambua madereva kama ni watu ambao na sisi tuna nafasi katika kutoa huduma kwa jamii.
Mtazamaji, na hayo ndiyo maoni ya baadhi ya madereva ambao wamekuja kufanya mtihani hapa LATRA. Na sasa twende tukamsikilize na kumuona afisa leseni ambaye ndiyo alikuwa msimamizi wakati wa majaribio hayo.
Tupo kwenye chumba cha mtihani, kama unavyoona, tuko kwenye hatua za awali za kufanya majaribio ya huu mfumo, namna ambavyo watakuja kwa ajili ya kufanya mtihani. Kikubwa tu ni kuona zile changamoto za awali ambazo zinaweza zikajitokeza kwa ajili ya kuzitafutia ufumbuzi.
Kuna madereva ambao bado katika hatua hii ya awali wanakuja wana changamoto za mathalani, wengine wanakuwa hawana email, mwingine anakuja anakuwa bado hana labda kitambulisho cha NIDA na vitu kama hivyo. Kwa wale ambao wanakuwa hawana email, tunajaribu kuwasaidia kwa kuwatengenezea email na moja kwa moja tunawaingiza katika hatua za usajili. Wale ambao kwa kweli bado wanakuwa bado hawana vitambulisho vya NIDA, bado tunaendelea kutoa wito kwao kwamba wahakikishe wanapata hivyo vitambulisho vya NIDA au namba ya NIDA ambayo itamwezesha kuingia katika mifumo yetu. Kwa hatua hizi ambao tunaendelea nao, walio wengi ambao wamekuja wana changamoto kwa mfano za kutokuelewa namna ya ufanyaji mitihani kwa kutumia kompyuta. Kikubwa anapofika dereva mara ya kwanza tunajaribu kumtoa mashaka, kuonyesha kwamba kompyuta ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo tunajaribu kumtoa ule wasiwasi ambao anakuwa amekuja nao, na baada ya hapo tunamuelekeza zile hatua za awali za namna ya wapi ubonyeze, wapi ukliki. Akishaelewa, ameshakuwa na uelewa na kompyuta, basi ana uwezo kabisa wa kufanya mtihani, kwa sababu namna ulivyo mtihani wetu kwa kweli hauhitaji sana, ni namna tu nzuri ya ufanyaji ambao ukishaelekezwa basi wala haimpi shida namna ya kufanya huo mtihani.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, na leo tunazungumzia swala zima la uthibitishaji wa madereva. Nirudi kwako Esnat.
Ndio.
Sasa ili dereva aweze kuthibitishwa, anatakiwa achukue hatua gani?
Asante sana mambwana. Kwanza kabisa dereva anatakiwa kuomba kuthibitishwa kupitia hatua zifuatazo. LATRA tuna mfumo mama wa utoaji leseni. Kwa hiyo ataanza kwanza kwa kujisajili kupitia huo mfumo wa RIMS ambao unapatikana kwenye ile anwani ya rrims.latra.go.tz. Akishajisajili hapo ataweka nafasi kwa ajili ya kufanya mtihani na atatakiwa kufika siku ya mtihani kulingana na tarehe aliyoichagua kwenye mfumo na kituo ambacho yeye amekichagua kufanyia mtihani. Kwa hiyo hizo ndio hatua, kwa kifupi kabisa, hizo ndio hatua ambazo anatakiwa kuzifuata.
Sawa Bi Esnat, sasa nikurudishe nyuma kidogo pale wakati wa huyu dereva anatahiniwa pale darasani.
Ndio.
Mnapata vipi sasa yale maoni ya madereva baada ya kufanya mtihani?
Kwenye hichi kipindi cha majaribio tulitengeneza fomu ya tathmini. Kwa hiyo dereva alikuwa akifanya mtihani, akimaliza tunampa na hiyo fomu ya tathmini ili aweze kutuambia yani. Kwa hiyo fomu ilikuwa imetengenezwa, ilikuwa ina maswali kama 10 hivi, lakini swali ambalo tulikuwa tunaliangalia sana lilikuwa ni lile swali ambalo lilikuwa nafikiri ni swali la 10 ambalo linasema, tulikuwa tunamuuliza dereva kwamba yani yeye kwa upande wake, yeye kama dereva, yani anaamini vipi yani madereva watakaothibitishwa na kupewa vyeti wanaweza kusaidia kupunguza ajali za barabarani. Kusema ukweli, madereva wote ambao wamejaza ile fomu wengi wamesema kwamba kwa kiasi kikubwa sana wanaamini kwamba uthibitishaji wa madereva utasaidia sana kupunguza ajali.
Sawa, nashukuru. Sasa ili kazi nzima ya kuthibitisha madereva ina manufaa kweli kwa dereva na kwa mmiliki wa gari husika?
Faida ziko nyingi, lakini faida mojawapo ni kwamba uthibitishaji wa madereva utaboresha usalama kwenye sekta zinazodhibitiwa. Kama unavyofahamu kwamba LATRA ina jukumu la kuboresha usalama kwenye sekta zinazodhibitiwa. Kwa hiyo faida ya kwanza itapatikana kutokana na uthibitishaji wa madereva.
Hizo sekta zinazodhibitiwa ni zipi?
Tunapozungumzia sekta zinazodhibitiwa, tunakuwa tunamaanisha sekta ya usafiri kwa njia ya barabara, sekta ya usafiri kwa njia ya reli na sekta ya usafiri kwa njia ya waya. Lakini kwa sasa hivi tunaanza kwanza na sekta ya usafiri kwa njia ya barabara. Faida nyingine ambayo tunaiona ni kwa upande sasa wa wamiliki wa vyombo. Kwa sababu itafika wakati dereva atatakiwa kwenye ajira, atatakiwa apeleke labda na cheti cha uthibitisho pamoja na leseni yake, lakini atapeleka na cheti cha uthibitisho. Kwa hiyo kwa upande wa wamiliki wa hivi vyombo watakuwa na uhakika kwamba wanapata madereva ambao wamethibitishwa na wana sifa kuendesha hivyo vyombo. Faida nyingine ni kwamba kwa upande wetu sisi LATRA tunaamini kuwa thamani ya dereva itaongezeka. Dereva aliyethibitishwa thamani yake itaongezeka na hadhi yake itapanda. Kwa hivi vitu viwili vikishapatikana sasa kwamba thamani imeongezeka na hadhi imepanda, moja kwa moja ni kwamba na maslahi yao pia madereva yataboreshwa. Kwa Kwa kifupi kabisa, sifa ziko nyingi, lakini leo kwa sababu ya muda na nini, nafikiri tubaki tu kwenye hizo sifa chache ambazo nimekutajia.
Tunaona mama anafungua kimataifa na sisi tunafanya zoezi la kuwathibitisha madereva wetu.
Ndio.
Hili swala la uthibitishaji litakuwa na athari gani kwenye swala zima la utalii? Maana baada ya kufungua nchi tunatarajia watalii wengi watakuwa wanakuja. Sasa ni upi mchango sasa wa hii kazi ya kuthibitisha watalii katika soko zima la utalii?
Asante sana Mambwana, umezungumzia athari. Kwa tunaangalia zile athari chanya, si ndio?
Ndio.
Mama ni kweli ameifungua nchi. Kwa hiyo kwa upande wa watalii sasa, mimi ninategemea au LATRA tunategemea kwamba yale makampuni yote yanayojishughulisha na masuala ya watalii, kama yataanza kuwathibitisha madereva wao mapema, itakuwa ni vizuri kama kwenye tovuti zao wataeleza kabisa kwamba madereva wetu wamethibitishwa na mamlaka ya serikali na wamepewa vyeti, sawa. Kwa sababu hata hao wageni ambao tunawategemea kuja huko kwenye nchi yetu, huko kwenye nchi zao nao wana huo utaratibu kwamba ni dereva pamoja kwamba anakuwa na leseni ya uendeshaji gari, lakini anakutakiwa pia athibitishwe na mamlaka nyingine ambao ndo kama hivi sisi ambavyo LATRA tunafanya.
Asante sana Bi Esnat. Sasa kwa kumalizia, unawaambia nini madereva?
Asante sana Mambwana. Kitu ambacho naweza kuambia madereva ni kwamba tunawaomba tutakavyoanza hii zoezi rasmi, tunaomba waje kwa wingi kwa sababu hii ni kwa faida yao wao wenyewe. Kwa hiyo tunawaalika waje kwa wingi, waje wafanye mtihani. Mtihani sio mgumu.
Nashukuru sana Bi Esnat kwa kuungana nasi siku hii ya leo, lakini siku nyingine pia tukikuomba tafadhali usisite kuungana nasi. Mtazamaji, hadi kufikia hapo ndio tamati ya kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Na leo tulikuwa tunazungumzia swala la uthibitishaji wa madereva, na kukuletea hayo yote tulikuwa na Bi Selina Mloge, na yeye ni mkuu wa kitengo cha huduma za sheria LATRA, na vile vile tulikuwa na Bi Esnat Mwakembe, yeye ni kaimu meneja uthibitishaji madereva na usajili wa wahudumu. Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Mambwana Jumbe, hadi wakati mwingine, alamsik.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za